Sanduku la Kahaba sehemu ya pili. Ni stori iliyoandaliwa na Chuichui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chuichui mwenyewe. Karibu. Furaha isiyo kifani iliwakumba wale wavuvi pale walipothubutu kulifungua lile sanduku. Walikuta ndani limejaa dhahabu, almasi, fedha na kila aina ya vitu vya thamani. Na walipotazama baharini, walimuona Samira akiwapungia mkono kama ishara ya kuwaaga. Hapo ndipo akapata kuelewa kumbe lile sanduku lenye utajiri mkubwa ni zawadi kutoka kwa rafiki yao Samira. Pia wakatambua kwamba Samira ni samaki mtu pale alipowapungia mkia wake mrefu huku akizama majini kwa tabasamu. Hivyo hata siku ile walipomkuta kwenye ubao baharini, alikuwa hajapatwa na tatizo lolote, bali alikuwa ni samaki mtu aliyekuwa akiota jua huku akiwa amejibadilisha na kuwa katika umbile la binadamu. Siku hiyo pia Beach Boy ambaye ni rafiki mkubwa wa Dennis akiwa na viatu mkononi, shati kalifunga kiunoni na begi lake mgongoni, alikuwa ndio anawasili kisiwani hapo tangu aliposafiri kwa muda kidogo nje ya kisiwa hicho kufuatilia biashara zake. Alipozidi kutembea kuelekea nyumbani kwake, kwa mbali alimuona rafiki yake Dennis akiwa na wenzake wakijadili jambo, huku akilitaja sana neno utajiri na samaki mtu. Tena Dennis alivaa cheni ya dhahabu shingoni na kujigamba kwa wenzake kwamba yeye ni tajiri mkubwa sasa na yule samaki mtu ni shemeji yao wa kitambo sana, hivyo wamheshimu. Kicheko kikubwa kilifuata na utani wa hapa na pale. Beach Boy akaona ni vyema akamsalimia rafiki yake kabla hajaendelea na safari zake. Furaha ya kutajirika ilizidi tawala mioyo na fikra za wale wavuvi. Wakiwa wanaliingiza ndani lile sanduku, Dennis alionekana kufurahia zaidi baada ya kuonana tena na rafiki yake Beach Boy, na kwa kuwa alimmisi sana, basi alimuomba ajumuike pamoja kwenye uvuvi wa siku ile. Wakati wanaanza kuondoka, mwenzao mmoja aliyeitwa Sidoni, ambaye pia alikuwa ndiyo mdogo kuliko wote, alihitaji kujumuika nao pia, lakini huku akimcheka na kumtania, walimzuia na kumtaka abaki pale aulinde ule utajiri kwenye lile sanduku. Kwa kweli kitendo kile hakikumfurahisha kabisa Sidoni. Akiwa mnyonge sana, alisimama pale pale kwa dakika chache akiwatazama wenzake jinsi walivyozidi kusonga mbele na safari yao ya baharini. Wakati huo jua likiwa ndio linazama na giza likianza kuchukua nafasi yake. Sidoni alirudi na kuingia moja kwa moja ndani kwenye kile chumba ambacho walilihifadhi lile sanduku, na kwa kuwa ndani palikuwa na giza, akaona ni vyema awashe mshumaa, lakini kumbe wakati huo bila yeye kujua, lile sanduku lilijifungua na kukawa kunatoka kiumbe cha kutisha toka ndani ya lile sanduku lenye utajiri mkubwa. Itaendelea.